Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.
Katibu wa Siasa na Uenezi Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Meru mkoani Arusha, Comrade Kennedy Danford Mpumilwa amesema kuwa hatosita kueleza kazi kubwa zinazofanywa na mwenyekiti wa CCM Taifa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika sekta ya afya, miundombinu, sekta ya elimu, sekta ya umeme, sekta ya maji, utalii pamoja na demokrasia. Ameyasema hayo alipofika katika garden ya Kasa iliyopo Leganga kata ya Usa River kufuatia mwaliko wa kina mama kusherekea siku ya mama duniani. Mwenezi CCM Meru ametoa wito kwa kina mama kuungana kwa pamoja, kila mtu kwa nafasi yake, kumwombea Rais Dr. Samia Suluhu Hassan maisha marefu na kusema mambo yote mazuri aliyofanya katika sekta mbalimbali, kwani akina mama ni taifa kubwa. Hata hivyo, mwenezi CCM Meru Comrade Kennedy amempongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanya uwekezaji katika viwanja vya ndege, katika bandari ili kuongeza ajira kwa vijana pamoja na kukuza uchumi wetu.
Mimi nimefurahi ndugu zangu, mimi katibu mwenezi wa wilaya, kazi yangu ni moja tu ya kumsemea Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ninapokuta kuna watu wawili watatu lazima ni chip in kuongea kazi kubwa aliyofanya Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Nimefurahi kukutana na watu hapa leo, tuko nao pamoja. Kikubwa ambacho nimejifunza kwao ni kitu kimoja, kwanza wana upendo. Na hilo la kwanza. Hilo la pili, nimefurahi kama ni walimu wa shule moja wakakaa hapa, wakiacha tu walimu wamekuja kama wamama. Hii inaonyesha kwamba wana ushirikiano wa karibu sana. Lakini la tatu ni watu ambao wamekutana hapa wabadilishane mawazo, kwa sababu kila mtu hapa ana familia yake, ana changamoto zake, ana stress zake, ana furaha yake. Kwa hiyo wakikaa wakijadiliana kwa pamoja wanakwenda vizuri. Na nimwambie kimoja, ndugu zangu wa baba wenzangu, tu tunaruhusu wakina mama wanatoka wanakutana na wakina mama wengine. Wakitoka hapo wakirudi wakiwa fresh, hata kutuhendo sisi inakuwa fresh, si ndio bwana? Unajua sisi wakina baba tunasahau kitu kimoja, kazi ya baba ni kumtunza mama na kazi ya mama ni kumhudumia baba. CCM oye!
Tumepata pia bahati ya kuwa tumeweza pia kuonana na katibu mwenezi wa Meru. Imekuwa ni bahati, tunafurahi pia ulipotuona ukatusogelea.
Sawa sawa.
Umependa kufahamu sisi ni kina nani.
Yeah.
Sisi ni walimu.
Good.
Lakini pamoja na kwamba sisi ni walimu, sisi hatujaja hapa leo kama walimu, bali tumekuja hapa leo kama kina mama, kwa sababu tunatambua umuhimu wa siku ya kina mama duniani.
Good. Sawa.
Na katika kutambua umuhimu wa siku ya kina mama duniani, pia sisi ni akina mama.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana tukaweza kukutana hapa, na kama nilivyokueleza, hatujakutana kama wafanyakazi au kama kikundi fulani labda, hapana, ni wakina mama tumependa tu kukutana mahali pamoja siku yetu ya leo tuweze kuifurahia, tuweze kubadilishana mambo mawili matatu kuhusu umuhimu wa mama, mama ni nani. Na kama unavyotuona hapa, sisi tunaamini kwamba mtoto ni wa kwako anapokuwa akiwa tumboni tu, lakini akishatoka tumboni basi sio wa kwako tena, ni wa kwetu sote. Na ndio maana tumekutana hapa kubadilishana moja mbili ili kuweza kujua umuhimu wa mama na malezi kwa ujumla.
Kama mnavyoona hapa tuko na wakina mama hawa ambao leo wameamua kukaa pamoja kusherehekea siku ya mama duniani, lakini wamenambia wameacha akina baba leo ndio wanakaa na watoto, si ndio?
Ndio.
Leo akina baba ndio wako na watoto, mimi ndio nimesahau watoto wangu pale, lakini naamini kabisa wamefanya kitu kizuri sana. Lakini unafikiri ni kwa nini mmeamua kukusanyika sehemu moja kama hivi?
Tumeamua kukusanyika sehemu moja kama hivi. Cha kwanza kikubwa kabisa ni upendo.
Okay.
Na tunaamini kwamba tunasema vidole vyetu, mikono yetu imeumbwa na vidole 10.
Sawa.
Na kidole kimoja kisipokuwepo, hivyo vingine vinakosa nguvu ya kufanya kazi. Pia tumekutana wakina mama mbalimbali kwa sababu kila mama ana jambo lake la kuweza kushirikishana.
Ndio. Yeah.
Na tunapokutana hivi tukishirikishana yale mambo, basi mama anatoka ana nguvu mpya, anajua aende akaanze vipi au akatatue vipi lile ambalo kwake limekuwa ni gumu zaidi. Ni kweli pia tumeona kwamba leo ni zamu ya kina baba kubaki na watoto majumbani, kwa sababu tunaamini sasa hivi haki ni sawa kwa wote.
Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.